Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, mpenzi mtazamaji, leo hii siku ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2020, karibu nikusogezee vichwa vya habari vya magazeti yetu haya hapa ambaye yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, katika siku njema kabisa hii hapa ya Jumatano tarehe 4 mwezi huu hapa wa 11, ikiwa imebaki siku moja tu mpenzi mtazamaji, kuweza kuapishwa kwa Rais JPM. Basi Rais wa Zanzibar mpenzi mtazamaji ameshaanza kazi kwa spidi kubwa. Unaambiwa siku ya jana hapo ameshtukiza bandarini pale mjini Magharibi Zanzibar pale na kuanza kazi. Mpenzi mtazamaji, hapo ni kazi tu, ameshaanza kukinukisha kule, yani kuapishwa na kuanza kazi, hakuna mambo ya kupoteza muda mpenzi mtazamaji. Basi Mwanaspoti hili wanakuambia waamuzi Simba Yanga, anakuambia ni hawa leo Jumatano, anakuambia ni hii hapo ni RB pamoja na PSG saa 5 usiku. Pia nakwambia mastaa 9 wafichwa Yanga Sport Club, Kaze aibuka na mkakati mzito wakaa kileleni. Pia nakwambia hapa Bosnia Sport Costa kuna tatizo, nakwambia huko Taifa Cup kumenoga. Giggs aingia matatani na demu wake, kazi anayo nani huyu hapo mwamba kama unavyomuona hapa Shosho. Anakwambia makocha wanahusishwa na kibarua cha Social ndo hawapo. Gazeti la Mwananchi wanakwambia Dr. Mwinyi alivyoingia orodha ya watoto walioshika nafasi ya urais kama wazazi wao. Vigogo upinzani waachiwa, anakwambia ni baada ya kukamatwa wakituhumiwa kupanga maandamano kuhujumu. Anakwambia watakiwa kuripoti polisi kesho, wengine wanakwambia watua mahakamani. Anakwambia vilio simanzi ya mazishi ya wanafunzi wanne wa kijiji kimoja. Anakwambia wa Marekani wanakwambia wapiga kura kuamua kwa hatima ya Rais Trump. Pia anakwambia kupanda na kushuka kwa kura za Lipumba kwenye uchaguzi. Simba yaivaa Kagera na mambo mawili. Pia anakwambia Ndugai Tulia wajitosa kutetea nafasi zao bungeni. Ukurasa wa nyuma nakuambia Gwambina haikomalia Yanga Sport Club, Simba yaivaa Kagera na mambo mawili tu. Gazeti la Habari Leo nakwambia uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Huyo ni Redeti anakwambia Ndugai Tulia wajitosa tena spika. Dr. Mwinyi aanza kwa staili ya JPM. Anakwambia viongozi wa dini waonya taasisi za kimataifa. Marais watano anakwambia kushuhudia kuapishwa kwa JPM, akiwemo Kenyatta, Mganda huyu, Ramaphosa, watu kibao. Ukurasa wa nyuma anakwambia Simba Kagera kumaliza ubishi, sare yaipeleka Yanga kileleni, mashabiki Simba Yanga kupekuliwa. Gazeti la Mtanzania anakuambia NCCR Mageuzi watoa neno uchaguzi mkuu, Maradona akimbizwa hospitalini baada ya Zitto, polisi sasa wamsaka Mdee. Anakuambia mambo sasa, asema Jalada, shauri la kina Mbowe lapelekwa kwa mwanasheria mkuu. Jumuiya ya maridhiano ya viangukia vyama vya siasa. Ndugai Tulia wagombea pekee uspika unaibu bungeni. Ukurasa wa nyuma nakwambia Cardi B asitisha kuvunja ndoa, Yanga ya banwa yatua kileleni, Simba Kagera kazi haitakuwa rahisi leo hii. Gazeti la Nipashe wanakuambia vikumbo uchaguzi, wenyekiti meya halmashauri ya anza, NCCR Mageuzi yasema uchaguzi mkuu ulivurugwa, mseko bunge lijalo litakuwa hivi, TRA yakamata shehena ya sukari. Anakwambia mgombea ubunge achiwa kwa dhamana. Pia anakwambia Mbowe achiwa Zitto mbaroni. Anakwambia madai ya kuchochea maandamano. Mbowe achiwa, Zitto mbaroni. Ndugai Dr. Tulia tuteteeni nafasi zao. Ukurasa wa nyuma wa mbele wanakwambia Zitto Halima Mdee wasakwa na polisi. Anakwambia ni kuhusiana na sakata la maandamano. Wengine 14 waendelea kushikiliwa, Yumu Mbowe, Lema Jacobo, jalada lao latua kwa AG.
Redate yatoa ripoti ya tathmini ya uchaguzi. Mgombea ACT kupinga ushindi wa Mama Kikwete mahakamani. Anakuambia vita ya uspika CCM rasmi Dodoma. Ukurasa nyuma wanakuambia Yanga ya pamba kileleni msimamo wa ligi kuu, waamuzi sita kuamua Kariakoo Derby. Gazeti la Uhuru wanakuambia Dr. Ndugai Tulia wachukua fomu kutetea viti vyao. Dr. Mwinyi aanza na ziara ya kushtukiza bandarini. Tangazo la mnada wa TRA ndani, anakuambia diesel mafuta ya taa za shuka bei. Uchaguzi mkuu nchini ulikuwa huru na wa haki. Anakuambia walionaswa kutaka maandamano wafika 14. Mbowe Mdee watakiwa kujisalimisha polisi haraka. RC Morogoro anatahadharisha wananchi, atoa onyo. Watano wajitosa kuwania uspika baraza la wawakilishi. Ukurasa nyuma panakuambia hapa Yanga yapunguzwa kasi, Gwambina ya chekelea. Anakuambia mambo moto, pambano Simba pamoja na Yanga. Gazeti la Jiji wenyewe wanatuambia kwamba bilioni 74 kusambaza umeme vijijini. Anakuambia 214 huko Pwani. Ushindi wa CCM 2020, JPM apongezwa kila kona Afrika. Wamwahidi ushirikiano wa kuleta maendeleo, waonya vibaraka wanaotaka kuvuruga amani. Dr. Mwinyi afanya ziara ya kushtukiza Zanzibar. Anakuambia Ndugai, Dr. Tulia wajitosa kutetea nafasi zao. Vigogo 20 Chadema kotini kwa kuhujumu uchumi. Vyama 9 vya muunga mkono Dr. Mwinyi. Hapo kama unavyoona habari picha akiwa bandarini akichukua baadhi ya maelezo kutoka bandarini hapo. Ukurasa nyuma anakwambia Pochettino ataka Mourinho kutwaa mataji, Yanga kileleni, nyuki gumzo. Anakwambia Simba majaribuni leo, Yanga Simba kuchezeshwa na waamuzi 6. Gazeti la Jiji anakwambia Dr. Mwinyi afanya ziara ya kushtukiza bandarini, mbinu za mabeberu kupandikiza viongozi za bumba. Anakwambia asilimia kubwa ya mawakala wao wa mabeberu waangukia pua uchaguzi mkuu. Anakwambia wahaha kupandikiza chuki kwa wananchi dhidi ya serikali. Anakwambia wazidi kuumbuka. Anakwambia Watanzania watakiwa kuwa na uangalifu, wasipangiwe viongozi. Meli za TPA ziwa Nyasa zilivyochochea kuanza kwa mgodi wa Luweka Ruvuma. Anakwambia Redate, uchaguzi ulikuwa huru na wa haki. Ndugai Tulia wachukua fomu kutetea nafasi zao bungeni. Ukurasa wa 5 unaikuta hiyo habari na imeandikwa kwa kila magazeti hapa leo, mpenzi mtazamaji. Ukurasa nyuma hapa anakwambia Yanga yapunguzwa kasi, yatoa sare dhidi ya Gwambina. Anakwambia waamuzi 6 kuchezesha dabi ya Kariakoo, kuwaona Sapron na Chama buku 7 tu. Hapa anakwambia Mwakinyo apanda viwango Mwakinyo apanda viwango vya ngumi duniani, viwanja 7 vyafungwa na bodi ya ligi. Mpenzi mtazamaji, magazeti haya hapo ndiko nimekuandalia siku hii njema kabisa ya Jumatano tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2020. Soon na kuwekea Amka na BBC hii hapo chini. Mpenzi mtazamaji, Amka na BBC huwezi kujua nini kimeendelea. Trump anasemaje huko? Kumbuka naye yupo katika kinyang'anyiro cha kutetea kiti chake cha urais. Sikiliza Amka na BBC ujue kinachoendelea huko Marekani.